Ligi ya soka kwa vipusa tawi dogo la FKF kaunti ya Trans Nzoia imezinduliwa wikendi hii katika uwanja wa Kenyatta mjini Kitale. Mwakilishi wa kinadada katika eneo hilo Jane Haendi amewarai wazazi kuwapa motisha watoto wao wa kike kucheza soka kwani huenda ikawa ni ajira.
Ninaweza kwanza kuencourage wamama, wazazi wa wasichana ambayo wana tamaa ya kucheza mpira, hata wakati mwingine watembee stadium waone vile watoto wasichana wanacheza mpira. Wana mchezo mzuri sana na haina tofauti na vile vijana wanacheza. Pia watakuwa wanawapea kazi watoto hao wakipata mchezo, wakicheza vizuri na wachukuliwe kwa klabu zingine zenye ziko juu zaidi ama klabu ya taifa, hapo wanaweza hata kupata kazi.
Ikiwa ndio siku ya kinadada kwenye soka, kulichezwa mechi ya ufunguzi ambapo vipusa WIYETA walizikosa adabu baada ya kumnyuka Mwana Matunda Queens mabao 6-0.
Leta bola haraka haraka. Oi, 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 oi. Sawa. Poa poa. Ameleta assist mbili.
Aidha, kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya WIYETA Beatrice Ingati, anaamini kuwa shule hiyo kupewa kibali cha kuwa kitovu cha soka kwa vipusa kutakuwa na manufaa makubwa kwa shule hiyo pamoja na wanafunzi.
Itatusaidia because tutapata ule usaidizi, equipment, facilities, maana saa hizi kidogo hatuna zile facilities zenye tunahitaji kabisa kabisa. Sasa the fact that tumechaguliwa, watakuja kutusaidia hata katika hiyo hali ya coaching, watasaidia coaches wetu, students, some of them wanatoka in very challenged homes and families. So I'm sure wata step in, wasaidie shule ili tuendelee na hao wasichana wenye hawajiwezi sana.
Kulingana na mkufunzi mkuu wa vipusa hao ambao ni mabingwa tetezi wa soka kwa vipusa wasiozidi umri wa miaka 16 katika soka ya kitaifa Manyara Edgar anapania kuboresha kikosi hicho zaidi katika mechi zijazo.
Kwa sababu ni mechi ya mwanzo baada ya muda mrefu, baada ya corona, najua tunaenda kuimarika na tunaenda kushinda mechi zetu ambazo ziko huku mbeleni.
Kwa upande wake, mkufunzi mkuu wa kikosi cha Matunda Queens Dickson Simiyu alikubali matokeo na kutoa kali kwa wapinzani wake.
Licha ya matokeo, lakini najua tumelearn kwa hii game ya kwanza, na makosa yenye tumelearn najua tunaenda kuirekebisha. Timu zenye zinafuata pia inabidi wajipange, ndio kwa sababu game najua itakuwa ngumu. Generally kwa maandalizi, mazoezi tumefanya, although tulikuwa na muda mchache wa kufanya kwa sababu wanafunzi walifungua late kidogo, na muda ya kutrain, kuwa collect pamoja kutrain pia ilitusumbua kidogo, lakini hayo yote at least first game tumelearn na tunaenda kurekebisha.
Kaunti hiyo ni moja ya kaunti ambazo zinachangia pakubwa ukuzaji wa talanta nchini, haswa katika mchezo wa soka ya vipusa. Licha ya hilo, mzozo wa uongozi wa soka unaendelea kati ya viongozi wa FKF kutoka kaunti hiyo na shirikisho la Football Association ambalo limefanya uchaguzi wake hivi majuzi. Aidha, mwenyekiti wa shirikisho la soka katika kaunti hiyo Francis Mayakula ameonekana kukoshwa na baadhi ya watu ambao wanataka kuangamiza talanta na miradi aliyo nayo kwa vijana wa eneo hilo.
Kuhusu maneno ya Football Association, sisi kama Football Kenya Federation ndio federation imepewa mamlaka kuweza kuongoza soka katika nchi hii kulingana na Sports Act. Ni shirika moja tu liko na ruhusa ya kuweza kuendesha discipline moja. Kama ni football inastahili kuendeshwa na shirika moja. Kama ni volleyball inaendeshwa na shirika moja. Lakini haya maneno ya Football Association, mimi nataka tu kumuomba mama wetu Rosemary Wasike ambaye ni registrar wa sports.
Tunaona kama kidogo anatuchanganya. Mimi ninapenda tu kuuliza registrar wa sports, hizi ma football association ambazo anaregister katika counties zitaelekea upande gani, ama nia yake ni ipi ambayo ameweka na imekuwa ni fiche ambayo sisi hatutambui?
Kando na soka ya vipusa, uga wa Kenyatta pia uliandaa soka ya wanaume ambapo Transmilan ilinyuka PATTUSO mabao 3-1 katika mechi ya FKF Division ya pili kanda ba. Hilary Situma, Nyota TV.